Sifaeli Pascal Msigala, mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Njombe na Nyanda za Juu Kusini A, kwa maana Iringa, Njombe na Makambako na Ruvuma.
Sawa sawa. Tuambie nini kinaendelea? Tumeona leo wafanyabiashara wanafungua maduka, bila shaka shughuli zinarejea.
Naam, kama ni habari njema kwangu basi hii pia ni habari njema sana, kwa sababu kiongozi lazima uwe unaona hata kabla ya jambo kutokea.
Ndio
Kwa hiyo ile jana ilikuwa ni ishara mbaya, juzi kwanza Jumatatu kwenye taifa letu ilikuwa ishara mbaya sana, inatuelekeza tunakokwenda siko. Lakini basi nashukuru Mungu, baada ya maelekezo ya jana ya mwenyekiti wa taifa kupitia vyombo vya habari, tunawashukuru sana ninyi watu wa media, tunawashukuru mno kwa sababu mnatufanya tuendelee kuwa jumuiya inayoshikamana yote Tanzania. Ninyi mmekuwa sababu ya sisi kupokeleka, kuelewana, kwa hiyo tunawashukuru ni mno. Kwa namna ya pekee pia tunashukuru kuona hali inaanza kurejea polepole. Kwanza watu wanaanza kupata matumaini, matumaini ambayo yanawafanya sasa waanze kuamini kwamba hata kikaa kazini kwao, dukani kwao, wataendelea vizuri. Hiyo ni jambo jema, ninalipokea kwa moyo wa furaha, na niendelee tu kuwaomba na wale ambao bado wao wanaona hata kabla ya jambo kutokea. Yaani kufunga sana pia, kwanza kiongozi ametuomba tufungue, tumwamini, ameona mbele, ndio maana amesema tufungue. Tunapokuwa tumefungua inakuwa ni jambo jema, na hata meza ya duara ninayosema siku zote, meza ya mazungumzo inakuwa na tija. Yaani mnakaa sasa kwa pressure wote imeshuka, mnaweza kupanga vitu vikaenda vizuri. Lakini kama pressure iko juu, hamwezi kupanga mambo yakaenda vizuri kwa kawaida.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa nini wito wako kwa wafanyabiashara hususan wa nyanda za juu kusini?
Mimi niombe na niendelee kuwaomba wafanyabiashara waendelee kukiamini chombo ambacho wamekiunda wao wenyewe. Jumuiya ya wafanyabiashara imeundwa na wao wenyewe wafanyabiashara. Kwa hiyo waiamini, na si viongozi bado tuko imara, hatujatetereka kwa lolote, kwa sababu tunaendelea kukaa na wenzetu wa serikali vizuri ili kuleta utulivu wa biashara nchini, ili kuleta mfumo mzuri wa sheria zetu za kodi. Tunaendelea. Nadhani jumuiya ya wafanyabiashara imeundwa kwa sababu ya kugundua kwanza kuna changamoto, na hizo changamoto ili zishughulikiwe sasa kwenye biashara, lazima tuwe na chombo kitakachoweza kuzileta pamoja na kuzifanya ziondoke.
Okay.
Ndio lengo, na tunaendelea kutembea kwenye lengo hilo hilo.
Sawa sawa. Wateja wa kutoka pembezoni mwa Makambako kidogo ambao jana walifika wakakosa huduma, kuna namna walijisikia vibaya. Nini hasa unawaambia baada ya huduma kurejea?